Never play around with Ministry of Agriculture. Yani narudia, they should never. Why? Hawa watu wamekuja kwangu mwaka 2020 wakaomba tuwasaidie kuwapa tax incentive kwa ajili ya mradi mkubwa wa kiwanda cha wapi? Dodoma. We gave them differential excise duties. Tumewapa walichokitaka. Na tulikuwa na makubaliano kwamba wataendeleza contract farming ya shairi na wakulima. Wameniomba appointment. Sawa? Na kejo hakuna kuwapa appointment ya kuja kuniona until wameenda kuingia mikataba na wakulima kama tulivyokubaliana. Mmenielewa? Lakini this should be na DCD nimeshakwambia zaidi ya mara mbili on the issue ya hawa watu. Hatuwezi kuwa tuna play around. Wamekuja wamesema wanahitaji incentive scheme kutoka serikalini. We gave them what they wanted. Halafu wanataka kuniona, yes, na mimi sitaki kuonana nao.
Wanataka kukuona.
Waje kwangu kuonana na mimi wakisha saini mikataba tuliokubaliana ya minimum ya tani 6,000 kuwapa wakulima. I gave them what they wanted. Tumevutana na Wizara ya Fedha kwa mwaka mmoja na nusu. Tumewapa walichotaka. Baada ya kupata wanaleta games. They can play around with someone else, sio mimi. I'm a business oriented. I want honest people. Sitaki dishonest kwenye agriculture. Mimi ni private sector facilitator na I'm a believer of private sector. Yani ni lazima hawa watu katika disappointment wamekuja kwangu. Wamehangaika na hiyo request serikalini kwa miaka zaidi ya 6. Mwaka jana tumewapa, this financial year tumewapa. Nakumbuka mimi na Profesa Mkenda tumeshinda Wizara ya Fedha zaidi ya miezi 3 kudefend this case. And they got what they wanted. And this message should go clearly kwa TBL
Nitafikisha mwenyekiti, maanake ni wataalamu.
na Serengeti Breweries.
Tutapeleka.
Tulikubaliana TBL anasaini mikataba ya tani 6,000 na wakulima, Serengeti Breweries anasaini tani 2,000 na wakulima, jumla ni tani 8,000 ambayo tutaendelea kuzalisha na wakulima kwa shairi kwa kipindi ambacho mpaka watakapojenga kiwanda chao cha wapi? Cha Dodoma.
Yeah.
Jengi mpaka tuwape hiyo incentive. Serikali imewapa incentive waliotaka. Leo wana withdraw kuingia mikataba na wakulima. Nataka tu niwaambie wakulima wa shairi, we will protect their interests. Clearly, tuta protect interest ya investor na tuta protect interest ya wakulima. There should be a balance between these two things. Kwa hiyo nyinyi endeleeni na research. Tumewapa tax incentive waliotaka, wamepata. Mwaka huu hawajasaini. Shehe, waandikie barua ya kuwakumbusha.
Tushaandikia.
Sawa? Na mzee usiwape appointment ya wakiendelea hivi, ninapeleka mwenyewe proposal Wizara ya Fedha kwenda kufuta incentive tuliyowapa.